Sawa, tunaanza na soga yetu, lakini kabla sija kujuza tunazungumzia nini hapa, nataka nikwambie mambo mazuri. Kama unavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya shughuli ya kuapisha viongozi wateule mbalimbali ambayo inaendelea huko Ikulu Chamwino jijini Dodoma, katika mji mkuu kabisa wa Tanzania, ikishuhudiwa kabisa na Rais Dr. John Magufuli. Viongozi wanaoapishwa leo ni pamoja na Mhandisi Marwa Mwita Bubiria kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe, lakini pia tunaye Dr. Alois Nzuki kuwa katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii, kadhalika Mhandisi Anthony Sanga kuwa katibu mkuu Wizara ya Maji akichukua nafasi ya Kitila Mkumbo. Lakini pia tunaye Dr.
Okay.
Seif Shekilage kuwa katibu tawala wa mkoa wa Songwe. Kadhalika tuna Dr. Alan Kijazi kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii. Lakini Mhandisi Nadhifa Kemikimba kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Kadhalika Dr. Mwinyi Talib Haji kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Pia Rais Dr. Magufuli atashuhudia uapishi wa wakuu wa wilaya za Ilala, Maswa, Kalambo, Rombo na Geita. Kumbuka Ilala tulikuwa naye Bi Sofia Mjema ambaye naye pia nafasi yake inachukuliwa na mtu mwingine.
Oh, okay.
Hizo ni taarifa kutoka Chamwino Dodoma.
Hongera sana kwa waheshimiwa wote ambao wameteuliwa wakapige kazi na tunawatakia kila laheri.
Sana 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 sana. Okay, basi sawa. Tuingie katika soga yetu ya kwanza ambayo tunazungumzia, unamzungumziaje mtu ambaye anakuwa anapenda kuanzisha ugomvi katika biashara za watu?
Naenda kufanya zogo.
Yaani mtu ameenda kwenye biashara ya mtu, biashara inategemea, inaweza ikawa biashara ya burudani, mtu kaanzisha show yake kwa lengo la kuingiza pesa, alafu mwisho wa siku mtu from nowhere anakuja anaanzisha tu ugomvi wake.
Au kazi ya mtu.
Au labda katika biashara ya nguo, biashara aina yoyote, mtu uko ofisini kwako, mtu anakuja pale anaanzisha biashara katika eneo lako la kazi ama eneo lako la biashara. Huyu mtu wewe unamzungumziaje?
Kwa kweli ndugu yangu mimi binafsi hizi tabia kwanza ziko nyingi sana, haya mambo yako mengi sana, lakini mtu kabla hujafanya kitu chochote lazima ufikirie. Hasa kwanza inategemea kama issue yenyewe labda ni issue ya starehe, unajua kuna vilevi sawa, kuna vinywaji ambavyo watu wakinywa baadaye akili zinakuwa sio za kwao, wanafanya matukio ambayo sio poa. Lakini at the end of the day unatakiwa pia uangalie na simu ambayo unafanya hilo tukio, kwa sababu unaacha doa kwenye shughuli ya mtu ambayo labda ni ya kimataifa ama ni kubwa. Wewe unakuja kuacha alama yako pale, unaacha kuacha doa pale, kila mtu anakuja kusema ndio ile shughuli ilikuwa poa sana, ilikuwa professional sana, lakini kuna watu fulani walizingua, waleta uswahili. Lakini pia hiyo inakuharibia wewe brand. Hauwewe, yani usije ukasema tu kwamba mimi ni mtu wa kawaida, hamna mtu ananijua, labda wanaofanya hivyo ni watu maarufu. Lakini hata kama wewe ni nani, kumbuka kwamba unaacha sifa ambayo sio nzuri. At the end of the day, matukio yanachukuliwa, matukio yanasambaa. Wewe kesho na kesho kutwa usije ukategemea utapata hata ubalozi, utapata hata kazi, utapata hata gigi ama issue. Umeelewa eh? Kwa hiyo kabla hujafanya kitu chochote ni bora ufikirie, ujifunze kucontrol your temper. Mfano, umetoka out na mpenzi wako. Sio siku ya mapenzi, lakini ninatoa mfano. Umeenda sehemu labda hoteli ya mtu kwenda kupata dina. Umefika kule kwenye mambo yenu mkavurugana, unataka kwanza kurushana chupa kwenye hoteli ya mtu. Jaribu kujiangalia kwanza, huyo mtu unayegombana naye ni mume wako? Sio mume wako, hajakuoa, ni kiboyfriend tu labda, eh? Alafu unataka kujaribia sifa kama mwanamke, waliokuwa pembeni wanakutafsiri kwamba wewe ni mkorofi, wewe ni mtata, hakuna ambaye atataka kuwa karibu na wewe. Hata kama kuna mtu anataka kuomba namba hawezi kusogea, maana anajua kipatacho ni chupa. Au tutoe mfano mwingine, umeenda sehemu, umefika customer care kwenye ofisi fulani, umefika labda mtu wa customer care amekujibu vibaya na attitudes. Umefika pale pasi, badala ya wewe kujishusha ama kuamua kumpotezea tu, kuna okay fine, ngoja nipotezee asiniharibie siku yangu, unaruhusu siku mbaya ya yule mtu ikuingie na wewe, mnaanza kugombana. Lakini siku zote ukibishana na mtu, wewe pia ni mpumbavu, wewe pia ni mjinga. Ina maana umeruhusu hiyo hali ikuvae. Kwa hiyo lazima tujifunze kuangalia na sehemu na sehemu. Mimi natamani sana watu wapate darasa la kucontrol their tempers. Kucontrol, yani ile, hebu jiangalie kwanza, angalia ile eneo liko wapi. Yani mimi niaibike kwa ajili ya kimtu kimoja. Kimtu chenyewe sijajua kama kinaishi maishani mwangu milele, either ni rafiki, either ni ndugu, sijajua kama huyu nitakuwa naye siku zote ama vipi. Lakini at the end of the day anakuharibia CV na unaharibu CV eneo la tukio. Kwa hiyo tuwe na, yani ni kuwa na nidhamu na sehemu ambayo unayoenda.
Hapo tusema tunamzungumziaje, namzungumzia kama yani ni mkosefu, lakini nikizungumzia kwamba ninamuonaje, namuona mpumbavu, namuona mjinga, afu pia ni mtovu wa nidhamu. Kwa Sababu mtu unatakiwa uheshimu sehemu mtu anayofanyia biashara, hata kama ni biashara ya kawaida ndogo, labda anauza karanga pale, lakini tayari ile ni sehemu ya biashara. Unakuta wengine wanapigana mpaka wanamwaga zile bidhaa ambazo mwenzao anauza. Hujafikiria, kimfano ingekuwa ile ni biashara yako ingekuwaje? Hapo mtu akisema nimeibiwa labda 200,000, 300,000 na alikuwa na 50,000, uanze ana dhambi, hata hajaibiwa, ana haki ya kusema chochote kile, kwa sababu wewe tayari unakuwa umeingia kwenye biashara yake na kumfanyia fujo zisizokuwa na maana. Kwa hiyo biashara iheshimiwe. Sehemu ya biashara sio sehemu ya kufanyia ugomvi. Kama wewe una lako, kaa huko, tulia, liishe, alafu uende ukafanye kile ambacho unachotaka kwenda kufanya, kama kwenda kununua bidhaa au kwenda kufanya kitu fulani. Nakumbuka kuna siku mdada huyo alikuwa anaongea na rafiki yake kuhusu mume wake kwamba mume wangu alichepuka hivi hivi, mimi namjua huyo mwanamke anakaga sehemu fulani pale anauza nini, ni kama unajua unaongeaga hapa, sijui unapata nini unapata nini, yeye anaongea lakini ni duka la mtu, yeye anaongea tu, yani kukaribisha wateja. Najua anapopatikana. Wakaenda pale dada tena na matarumbeta kumfanyia fujo kwenye duka la mtu, na lile sio duka lake, duka la mtu. Yani yeye ugomvi wake anabeba kisa tu kwa sababu ameshajua anapatikana sehemu fulani, anaenda kumfanyia mtu fujo pale bila kujua unamharibia na unahatarisha biashara ya mtu. Matokeo yake wakasingiziwa wameibiwa hela wale wenye duka milioni 2 zikawatoka kwa sababu ya ujinga, na yani niseme tu ni ujinga ambao mtu anakuwa anafanya bila kujua.
Oho.
Biashara iheshimiwe. Sehemu ya biashara sio ya kwenda kufanya ugomvi. Hata kama mtu kakukwaza, msogeze basi pembeni, mbali na lile eneo la biashara ya mwenzako. Unamharibia muda ambapo wewe unapigana na yule mtu, pengine kuna wateja ambao walikuwa wanasubiri ugomvi uishe waje wanunue vitu. Matokeo yake wanaondoka bila kununua, tayari umemtia hasara yule mwenye biashara. Hivyo yani sehemu ya biashara ni sehemu ya kuheshimiwa.
Mimi niseme upumbavu huo nishai kufanya, na baadaye nikagundua kwamba hiyo ni upumbavu, na niligundua kwamba nilikuwa sio mimi, isipokuwa kuna vitu nilikuwa navyo vimeniingia mwilini, kwa sababu mimi mwanne yule si mwanne yule si mwanne mimi sio wa kufanya fujo katika sehemu yoyote.
Mhm. Mm.
Nakumbuka ilikuwa katika ndoa yangu ya kwanza, ndoa yangu nilivyoolewa mpaka nilivyokuja kudai talaka. Mwanaume ambaye aliyenioa mimi, nilikuwa na mimba ya miezi 7. Yule bwana akitoka kazini, kuna saluni ya kiume pale Magomeni Fundikira.
Mhm.
Fundikira pale pale barabarani kuna saluni ya kiume. Hiyo saluni ya kiume ina sehemu kama ya scrub hivi ndani. Wapo mabinti wanafanya scrub hapo.
Hey!
Huyo bwana alikuwa na rafiki yake wa kiume katika ile saluni. Na mpaka kwangu alikuwa anakuja, mimi nilikuwa nakaa mtaa Kiponda Magomeni. Ehe. Mtaa wa pili kutoka kwangu, yani Kiponda afu ndo nakuja, kuna mtaa mmoja afu nakuja Fundikira hapa. Yule bwana akitoka kazini lazima apitie pale saluni.
Mm.
Mimi namsubiri huku siri, namsubiri yeye aje mpaka saa
Mm. Ndoa ndugu yangu.
Pole.
5.
Mhm.
Bwana yule ndo anaingiza.
Yaani mpaka saa 5 hujala na ni mjamzito.
Namsubiri mume, si nimefunzwa na mimba ya miezi 7 ya babu wali. Bwana kama yule anachelewa kurudi, akirudi, nilipita kwa rafiki yangu hapa saluni. Ikawa kuna siku wakati mwingine anaweza akarudi mapema akakaa, ikifika saa 4 natoka naenda dukani mara moja.
Mm. Mhm.
Akitoka mtolee.
Ha.
Kumbe pale saluni vile vibinti vinavyofanya scrub kuna mmoja sijui alikuwa anatongozana, watajua wenyewe. Mimi nikapata zile data, zile habari.
Wacha.
Siku hiyo nikawa nimewajeza mimba yangu, hasira zangu za mimba miezi 7, nimekaa na njaa, huyu mwanaume hajarudi mpaka dakika hii, nimeshasikia taarifa kama kuna mwanamke pale saluni.
Kanifungisha mimi. Mhm.
Umenielewa eh?
Mhm.
Mi dira langu liko wapi?
Mm.
Mi mtandao wangu nikajitanda mpaka hapa. Unajua sura ya mimba ile pale watu hawakujui. Kipindi hicho nilikuwa natangaza C2C television, kipindi cha Tahara.
Mm.
Mnielewa sijui?
Mhm.
Mimi nilifunga geti langu. Kapita njia za chocho.
Kamgambo.
Za yani na sasa nikimkuta leo huko naelewa ataniua ndo.
Afe kipa, afe beki.
Afe beki lazima mpira ufike.
Anakuona.
Nikapita chochoro chochoro, sijaenda barabarani kule anione.
Tunagana majengo.
Nimepita chochoro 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 mpaka nikafika kwenye ile saluni.
Mm.
Saluni naiona ile pale, mimi nimesimama hapa natazama. Mnielewa sijui?
Mchezo unaendaje?
Nikiangalia pale kwenye saluni pale hapo wanaponywa nyoa wale, simuoni.
Eh.
Huyu bwana yuko wapi?
Mm.
Unanielewa sijui? Kuna binti kasimama nje pale ya saluni. Naona kuna kijichumba kule, kuna kama pazia. Mimi angalia pale mume wangu simuoni. Si ndo namuona ndoka kwenye kile kijichumba bwana.
Amevaaje? Amevaaje mwana amevaaje?
Amevaa tu vizuri kule, kuna sehemu ya
Ah, okay.
Scrub.
Ah, nimejua katoka na kitaulo.
nini scrub sijui nini. Niliingia mzima mzima nakwambia. Na tumbo langu hili hapa nakwambia, uso umenijaa.
Shemeji kama shemeji.
Mimi ndani. Kufika pale nikamkunja. Yule rafiki yake, shemeji vipi? Nikamwambia hapana, huyu anataka kuniletea mimi habari za mitusi.
Ngumi.
Umenielewa hapa? Sijakaa vizuri, namuona binti anatokea kule. Nikasema ah, kumbe ndio alikuwa na huyu eh.
Kule kule.
Subiri,
Sogea.
Kama alikuwa anakufanyia mimi ndani, kunja yule binti kichwa.
ukiangalia machoni yani. We, jamani ndo hawa.
Temea mate usoni. Temea mate usoni. Hey, dada mimi sijafanya. Nikamwambia we, mlikuwa mnafanya nini huku? Mlikuwa mnafanya nini huku?
Sasa alikuwa anamfanyia scrub na wewe naye.
Mimi sielewi, mimi namfanyia singo.
Scrub saa 4, saa 4.
Mimi alikuwa na ratiba nilikuwa namfanyia singo.
Ndio.
Umenielewa? Oh, mke wangu, mimi sio mwanamke wangu, mimi nimekuja tu kufanya scrub. Nikamwambia mimi sifanyi singo wewe. Utosheki?
Subiri, ilikuwa saa 4 usiku hapo mwanne. Si usema alikuaga?
Usiku saa 5 katoka hapa kaenda kule, yani lazima aende pale katie
Unaona ndugu yangu?
Kwani scrub inajali muda, inaangalia muda, si muda
saini sijui.
Hapana
tu ambao
Basi nakwambia mimi nakwambia nilimkunja yule binti, yule shemeji yangu, sisi shemeji usifanye hivyo shemeji.
mwamae saa 5.
Nikamwambia hapana. Nakwambia nini? Si nilipata wapi mimi nguvu zile?
Na mimba hiyo.
Shemeji na mimba kubwa. Shemeji angalia hali yako. Nikamwambia hali yangu imefanya nini? Hali yangu ina nini? Usitanie. Na huyo binti mpaka jina nilikuwa nalo, jina lake inaanzia na C.
Basi basi basi.
We usimtaje.
Nakwambia yeye haya pale patashika nguo kuchanika, nakwambia nimeshika, nakwambia walikuwa na nyoa hapa, dada usifanye hivyo, angalia hali yako. Nikamwambia huyu mwanaume hawezi kunifanya hivi mimi. Mimi kila siku anakuja anachelewa kurudi.
Anajua kutia saini.
Naambiwa anakuja sauni anakula kwa rafiki yake. Rafiki yake huko anatoka wapi? Na nimeambiwa na mwanamke humu ndani. Nakwambia varangati, nakwambia mimi nimechukuliwa nimeshikwa mpaka nje.
Ukajikuta John Cena kwanza.
Nakwambia mimi chukua jiwe, rusha.
Kwenye biashara ya watu.
Na unielewa sijui. Yaani hapo mimi sielewi, yani sielewi.
Kionekio.
Rusha jiwe ile dishi baada, yani bado nusu nivunje kioo cha mlango ile jiwe. Ile bwana ikabidi yule bwana kukwepa likaenda sehemu nyingine, alijaenda kwenye kioo.
Kioo.
Upo. Bwana mchukue bwana mkeo nenda naye mkamalize huko. Mimi na hasira zangu natembea nakwambia na mke wangu ananifuta mimi sisikii, mimi nakazana peke yangu. Mimba hiyo mami.
Ni maisha haya da.
Sasa uone ungevunja kile kioo ungepata hasara nyingine.
Sijajali mie mtangazaji.
Wewe muda wote ambaye unajua hasira hata ujali.
Sijajali mie mtangazaji, nafanya kipindi C2C, kipindi cha taarabu.
Ndio maana nasema watu, yani people need to calm down.
Sijajali, yani pale nilikuwa sielewi yani mimi.
Hasira hasara.
Mpaka nyumbani kwangu nampigia simu ifi yangu, ifi mimi nimechoka, mimi naondoka mie. Ndugu yako hivi hivi, pale kuna pale rudi. Nikatuliza jaziba zangu pale, mimi nikalala, nikaomba samani, yakaisha. Kwa hiyo huo upumbavu mimi nishaufanya. Kwa hiyo baada ya pale mimi nilipokuja kujifungua nikawa sasa naanza kurudisha yale matukio nyuma. Yaani mimi
Sasa hapo rafiki zake naona shemeji mtata.
nilipoanza kujifungua mtoto nikasema hey, hivyo mimi ndio nilifanya ile balaa lile.
Aibu.
Mimi hata sioni aibu. Sioni aibu. Mimi, yani mimi sio mtu wa ugomvi. Yaani hivi mimi nasema pengine ile mimba ile hali
Ile hali hasira ile.
Hali ili hasira zilizidi.
ile ilivyonipa, unajua kumtengeneza kiumbe sio kazi ndogo eh. Yaani kila siku anakuwa miguu, kucha, nywele, nini nini. Kuna situation ambayo anakuwa nayo mwanamke anatakiwa awe karibu na mumewe, hampetipeti, yani na nini.
Mambo yao tena jamani, jamani.
Yeah. Sasa mwisho wa siku kwa unakosa ile nafasi, mume anakufanya vurugu, unajikuta yani wewe kinachotokea mbele yako ndio unakiona sawa. Lakini kwa sasa hivi nasema si sawa.
Kabisa.
Si sawa, bora mtu useme na tempo zako. Hata we mama mjamzito ambaye pengine yupo mumeo akufanyii vitu vizuri, usiende kufanya matatizo katika sehemu ya biashara ya mtu, kwa sababu mwisho wa siku unaingia hasira hasara. Unaweza kaambiwa bwana umevunja nani hapa kioo, umevunja
Sisi
Sasa mbona
mlango.
hatujali.
waliolipishwa milioni 2 ya uongo?
Mlango huu hapa 500,000 wa kioo kutengeneza. Labda kulikuwa kuna mashine hapa ilikuwa inanyua mtu, mashine imeanguka katika pilika pilika imevunjika, unalipa deni bila kutegemea.
Imeibiwa.
Unielewa
Ni
Kwa kweli.
vizuri eh?
hatari.
Basi sawa. Mtazamaji, alikuwa soga yetu wa kwanza. Unamzungumziaje mtu mwenye kuanzisha ugomvi kwenye sehemu ya biashara ya mtu? Basi sawa. Pitia katika Instagram yetu DADAZ TV Show kwa ajili ya kutupia maoni yako hapo, alafu mwisho wa siku tutasongana na wewe hapa hapa. Tuna mapumziko mafupi.